بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فيا أمة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwenye darsa zetu za usuli alfiqhi tuko kwenye sampuli za rukhsa. Tulizungumza habari ya rukhsa na azima au azima na rukhsa, tukawa kwenye katika kuyafafanua mambo yenye kuhusiana na mtu kuruhusika ambalo angekuwa haruhusiki, lakini kukitokea sababu ya kumruhusu akaruhusika. Tukaanza mlango huu wa sampuli za ruhusa kwamba watu wa madhhabi ya Abi Hanifa wamezigawanya ruhusa, wakazifanya ruhusa ni sampuli nne. Sampuli ya kwanza ni kuhalalisha kufanya lililoharamishwa kwa sababu ya dharura na haja. Shika hapo. Ruhusa ya sampuli ya kwanza tulizungumza kwamba ni kulihalalisha lililoharamishwa kwa sababu ya dharura au haja. Sampuli ya pili katika sampuli za ruhusa ni kuhalalisha kuwatala lazima kukiwa kuna shida katika kulifanya hilo la lazima, na mifano yake imetangulia. Leo tuko katika sampuli ya tatu. Sampuli ya tatu ya ruhusa ni kuhalalisha mafungamano, ibahatul uqudi. Thalithan, sampuli ya tatu ibahatul uqudi ni kuhalalisha mafungamano, mafungamano ya kimatangamano, ya kimaamiliano kati ya wanadamu, kati ya Waislamu. Jambo kwa sharia lilikuwa halifai. Kaida ya kisharia imetangaza kwamba jambo la sampuli kadhaa halifai, lakini wanavyoni wakaona kwamba ingawa limetangazwa kutofaa, linaruhusa lifanywe kwa sababu ya kuzingatiwa na sharia yenyewe. Yamedokezwa huko nyuma tulipokuwa tukisoma hukumu za Kiislamu, lakini hapa amekuja na ufananuzi mzuri sana alipoyagawanya haya Abu Hanifa au wafuasi wake, lakini wakenda mpaka wakazidisha kidogo, na mwenye kitabu hiki akamfuata Abu Hanifa, kisha akasema la, hapa kidogo imezidi. Sasa faida yetu hapa ni kuyaona hayo yalivyo. Kwanza ukumbuke kwenye hili la kutoa ruhusa, sampuli ya hii ya nne, kuna jambo kuwa lilikuwa haliruhusiwi kisha likaruhusiwa, ambalo si katika yale mawili ya kuhalalishiwa kufanya la haramu au la kuhalalishiwa kuwatala wajibu. Hili la tatu ni kuhalalishiwa Kufanya mafungamano ambayo yalikuwa hayamo. Mifano itakuja, lakini mfano wa kwanza nawaambia tangu sijawaeleza yaliyoko katika kitabu. Mfano wa kwanza ni mambo ya kuuziana mali. Kuna kwa mfano bei fulani haifai, haiswihi bei ya namna fulani, lakini ukaona yafanywa na yaendelea. Kwa nini bei hii kwa sharia haifai na yaendelea? Ukapata ufafanuzi wake ni hizi ruhusa zilizoko katika fiqh ya Kiislamu. Kwa mfano, hafai Muislamu kuuza kitu ambacho hakiko. Muislamu hafai kuuza kitu ambacho hakiko. Mkipi hakuna kitakuja, Kiislamu haifai. Lakini sharia imeweka ruhusa ya watu kuuziana kisichokuweko kwa mazangatiwa ya kwamba wapate kufaana watu, ingawa asili ya bei ya sharia kimsingi kuuza kitu ambacho hakiko haifai, lakini ikatoka kama ruhusa. Kwa mfano, mtu akakwambia nitakuuzia gari Toyota, modeli wake ni 2010 na iko Japani, fully loaded, vioo vyake vyapanda kwa stima automatic, na ni automatic gearbox yake nini na nini. Akakueleza mpaka ile gari wa ukaifahamu kikamilifu ilivyo, lakini still haiko, iko Japani. Sasa sharia ikasema huyu mwenye kuuza ana haja ya pesa na huyu mwenye kununua ana haja ya gari, na haipatikani kimipango ya kisasa ila kwa njia hii. Tumefahamiana? Basi ndio akwambia thalithan, ya tatu, ibahatul uqudi, ni kuhalalisha mafungamano, watasarrufati, na tasarruf, kutumia matumizi, alati ambayo yahtaju ilaiha nnasu, watu wana haja nayo, maa mukhalafatiha lilqawaidi, pamoja na kukhalifu kwake kaida za mambo ambazo almuqarrara, zilizothibitishwa, kaaqdi salami, kama kufungamana kuuziana kunakojulikana kwa jina la bai'u salami, mkuuza kitu hakiko kwa muwasafati, kwa maelezo, ukaeleza kilivyo ni kadhaa, patikula zake na kila kitu chake. Gari ukalisifu tangu boneti mpaka buti mpaka chassis mpaka nguvu za engine mpaka zifanya kazi madirisha yake, ina na navigator, ina na nini, ukataja kila kitu kilicho katika gari na haiko gari hapa, basi ikawa jambo lenyewe lafaa. Fa innahu bai'un lima'dumin, kwa sababu bai'u salam ni kuuza kitu ambacho hakiko. Wa bai'ul ma'dumi, na kuuza kisichokuwako, batilun, ni batili katika sharia. Walakinna shar'a, lakini sharia ajazahu, imeijawizisha bei hiyo, lihajati nnasi ilaihi, kwa sababu ya kulihitajia jambole watu. Wa mithluhu, na mfano wa jambo hilo, aqdul istisnai, Ni mafungamano ya kutaka kufanyiwa, mafungamano ya kutaka kufanyiwa kitu. Sasa wewe wataka kujengewa, kwa mfano, wataka kujengewa kitu fulani na contractor ambaye mawe yatakuwa juu yake, cement itakuwa juu yake, mtanga utakuwa juu yake, kila kitu kitakuwa juu yake. Mimi kiwanda ni changu, nataka kujengewa nyumba yenye rumu 8 chini na rumu 8 juu na kadhaa na kadhaa na kadhaa, iwe kwa sampuli kadhaa. Sasa yule akakubali kumjengea na kumpa ufunguo, na yule akakubali kumpa pesa, atakulipa pesa hizi mara tatu. Tukishakutia saini nitakupa nusu, nitakupa robo ya pesa au thuluthi ya pesa, na thuluthi ya pili nitakupa ukifika nyumba ikifika kwenye lenta. Thuluthi ya tatu nitakupa wakati wa kunipa ufunguo. Sasa ile nyumba unaoinunua wewe ambao wataka kufanyiwa haipo, ingawa siku hizi wajengaji hukuchorea ile nyumba nde na ndani, ukaja ukaiona ni hii itakuwa hivi, akakutilia na gadeni yake, na hapa atakupandia mti wa mwembe, hapa atakupandia mti wa mkonokono wa machomoko kikwenu hapa, hapa itakuwa hivi, hata kaiona hivi, akakujasimia akakuwekea kwenye mwili haswa, waiona physically nyumba itakavyokuwa. Sasa hadha jaizun, nifanyia madogo ni mtu kwenda kwa fundi wa kushona cherehani, kushona kanzu huyu, wakamwambia nataka kanzu, urefu wangu mimi ni 58 na kadhaa, na nipima. Haya, kanzu hii bwana itakugharimu shilingi 2,500. Sawa sawa, deposit hii. Ukenda zako pale, ukenda zako ile kanzu huwa hujaiona. Hii huitwa istisnai, kuomba kufanyiwa, na ni bai'un li ma'dumin, ni kukiuza kisicho kuweko. Wajaizun shar'an. Limadha? Kwa nini? Lihajati nnasi ilayhi. Na lilikuwa halifai kwa kaida gani? Bai'ul ma'dumi batilu, ukiuza kisichokuwako ni batil. Sasa hili litakuleta kwenye kuweza kusema ya kwamba hii sharia imewekwa kwa ajili ya masilaha, almasalihu sharia alkhamsa, imewekwa kwa ajili ya masilaha matano ya watu, kuhifadhi mambo matano: nini? Akili, heshima, mali, nafsi. Madamu kuna maslaha ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuileta sharia kwa ajili ya kumtesa mwanadamu, haswa hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayadhau anhum, na ili apate kuwaondolea israhum, mazito yao, wal aghlal allati kanat alaihim, na minyonyoro iliyokuwa imewafunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kututoa hapa. Na wakati wa kelele nyingi za kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatakikana tulitie akilini hili. Kwa nini tuliletewa huyu mtume? Tuliletewa ni rahma kwetu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Siku hatukukutuma wewe, Mungu amwambia mtume, Ila kwa sababu ya kuwa wewe ni rahma kwa viumbe vyote. Hakuambia linnasi rahmatan lilmu'minina wala rahmatan linnasi, lilalamina, alamul nabati, alamul jamadi, alamul insani, alamul arwahi, alamul jinni, alamul hayawanati, alamul hasharati. Awalimi zote mtume ametumwa ni rahma kwa awalimu hizo. Kisha mwenyewe mtume alisema ana rahmatun muhdatun, mimi ni rahma niliyoletwa kwenu kama zawadi. Twampokea mtume sallallahu alayhi wasallam kwa namna alivyoletwa. Kisha misingi ya dini, misingi mikubwa ya dini ni huyu mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam tuliotumiwa kutufundisha namna ya kwenda kwa Mungu. Wanadamu kwa akili zao tupu hawakuweza kumfikia Mwenyezi Mungu na wala hawatoweza. Ndia yetu sisi ya kwenda kwa Mungu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu amemsifu kwa kumwambia wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na hakika wewe ndiwe mwenye kuongoza kwenda katika ndia iliyonyoka sawa sawa. Sasa welu wa mwanadamu aliyotaka kuiata hii ndia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweka na kujiwekea ndia yake. Huko nyuma kabla ya kuja Mtume kulizuka mafilosofa fulani wakasema, sisi twataka kuujua huu ulimwengu na kujua namna ya kwenda nao kisisi wenyewe, hali ya kutumia akili zetu. Kukatoka watu waliojiuliza asili ya huu ulimwengu nini? Wengine maji, wengine ni upepo, wengine ni hicho, wengine ni hicho. Kila mtu akasema jambo lake, mpaka kukaja mwanachuoni mmoja wa falsafa aitwaye Socrates, kwa Kiarabu sisi humwita Sukratu. Akapapasa papasa kwa akili yake, akafikiria mpaka kusema ya kwamba ulimwengu huu watoka kwa mmoja. Huyu mmoja ni mmoja tu, hafai kufanana na chochote. Lakini hakufikiria katika hali ya kwamba huu mmoja afaa kuabudiwaje. Alifikiria kusema kwamba hawa maswanamu hayawezi kuwa ndio miungu, lakini hakuweza kuivunda ibada ya maswanamu. Aliabudu maswanamu Socrates mpaka akafa, mpaka wasia wake wa mwisho ashahukumiwa kula sumu, alitoa kwamba mimi nadaiwa kuku, labda mbuzi, sijui nimesahau, nadaiwa kuku na mungu fulani. Ni yale yale masanamu. Ahmad Shauqi Bek, mshairi wa Kimisri mashuhuri sana, alipomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Mtume, bika yabna Abdillahi qamat samhatun lilhaqqi min milalil huda gharra'u buniyat ala tauhidi wa hiya haqiqatun nada biha Suqratu walqudamau. Akamtaja Socrates kwamba bika, kwako wewe ya Muhammad, qamat samhatun, ilisimama mila nyepesi ya Uislamu, lilhaqi, mila ya haki, min milalil huda, miongoni mwa mila ya uongofu, gharau, mila yenye kuzagana kung'ara, buniyat ala tauhidi, mila iliyojengwa juu ya misingi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu, wa hiya haqiqatun, na mila hiyo ni hakika, Nada biha Sukratu, aliita kwenye mila hiyo Socrates, walqudamau, na wenye hikma wa zamani, lakini kiupungufu, haikukamilika mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaita kwenye tauhidi kamili na akaita kwenye Uislamu kamili, na alipotokeza tu hakuwa na Uislamu kamili mkononi mwake. Alikwenda akaijenga nyumba hii ya tauhidi, akalijenga jengo hili la tauhidi jiwe juu ya jiwe, simiti juu ya simiti, mpaka siku alipojulishwa sasa limekamilika, akanadi hali ya kupiga ukelele, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Sasa fahanian liman fahima hadha, wa hanian liman tashabbatha bihadha, wa hanian liman ta'allaqa bihadha, wa hanian liman iltazama bihadha, wa hanian liman ihtada bihadha, wa hanian liman ata'athu nafsuhu fi ittiba'i Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la fil ibtida'i alayhi salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Hivi ndivyo tulivyo. Khatta khatta mustaqiman faqala hadhihi sabili, wa khatta ila janibihi subulan yaminan wa yasaran faqala hadhihi subulun ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilaiha. Sasa wewe usijitie ufarisi wa kuja kunambia ya kwamba haidhuru sisi tuangalie angalie nasi tutie letu. No contribution is required from you. No contribution. Hatutaki mchango wako katika hii dini ya Mungu. Don't contribute. Fuata yaliyoatwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nami napata tabu sana ukimtajia mtu kumfuata Mtume, hawampendi mtu wangu mwenechu, rafiki yangu. Huku kumpenda Mtume ni iye, ni kumpinga au ni kumuunga? Kikwambia tumwandame Mtume, nishakuamini adui wa Mtume. Leo kuna watu ukitajwa sunna, hao ndio wale walokuja na dini mpya. Ala, wewe watakaje? Mimi ni mtu wa tarika. Ehe, ayu tariqatin wama alfarqu bainaha wa baina as-sunnah? Aqulu laka as-sunnah wa taqulu li at-tariqa, hal hiya tariqatu Muhammadin? Idha kana al-amru kadhalika fahiya as-sunnah. Al-islamu huwa as-sunnah was-sunnatu hiya al-islam. Kumpenda Mtume ni dini, na dini tumewekewa kwa kupimiwa, la tafritwa wala ifratwa, hakuna kupunguza, hakuna kuzidisha. Na hii ndiyo ndia yetu. Nataka muwapende wanavyoni, ndio ndia. Naam, ni lazima tuwapende wanavyoni. Mwenyezi Mungu amewasifu akasema, Mwenyezi Mungu akasema innama yakhshallaha min ibadihi alulama. Mtume amesema alulama warathatul anbiyai. Lakini adabu zetu katika kuandama wanavyoni ni zile tulizopawa na Mungu na Mtume. Mwanachuoni namsikiza, nampenda, lakini sikufa na uhai wangu. Adabu zilizoko katika vitabu hivi vinaoitwa vitabu vya tasawuf, adabu zile hatushikamani nazo. Yajibu an yakuna almuridu, wanavyosema, fi yadi alimihi kalmayiti fi yadi ghasilihi. Ni lazima mwanafundi mbele ya mwalimu wake awe kama maiti kwenye mikono ya mwenye kumuosha. Hatui kama maiti. Haya mafundisho haya Ndiyo yaloleta balaa mpaka watoto wa kiume wakafanywa wanawake, kwa sababu amekuwa kama hiki nikushika hapo kubali wewe. Haya hakuna mwanachuoni. Wewe kwa kuwa mwanachuoni ni wakujua zaidi lisofaa. Wajuaje? Pengine kuna sirru min al-asrar. Hakuna siri za ulanisi, hakuna. Alhalalu bayinun walharamu bayinun. Halali hii wazi, wanaambia ingawa hii ni halali, lakini wajua sisi wanavyoni tuwajua siri zaidi. Habari za wa Ali al-Habshi hawal asrari, Ali al-Habshi amekusanya siri. Hatutaki siri, dini yetu haina siri. Sisi si mashia, dini yetu iko wazi. Samhatun nada biha Suqratu jiitukum, Mtume amesema nimewajilia nyinyi bilhanifiyati samha, kwa mila ya hanifia yenye kutupilia mbali misimamo yote ya dini iliyotangulia, as-samha, iliyo mepesi mila hii. Te watu mtanga wa mato, we dhiki yako nini? We umeondolewa shida, la ilaha illallah, huna haja ya kutafuta, ni haja waliokuletea. Hata mwalimu katika school au katika madrasa akiambiwa wewe wajibu wako syllabus ni hii, andama hii syllabus na kitabu cha syllabus ni hichi, ukimaliza hii kazi yako ya mwaka huu imekwisha. Ni sahali hili na ni zuri hili kuliko kumwambia mwalimu wewe somesha kadhaa, utajua mwenyewe namna kusomesha, au sivyo jamani? Mtume ametufasilia, ametuhakikishia, ametuhadidia, ametuainia mipaka ya kila upande tumewekewa. Ya nini sisi kujisumbua kutafuta yetu? Hilo ni la tatu, kuhalalisha mafungamano, uqud na tasarufi za wanadamu ambazo watu wana haja nazo, zikiwa zimekhalifu kaida zenye kuenea zilizohakikishwa, kama fundo la bai'i ya salam, kwa kule kuwa ni bai'un limadumin wa bai'ul ma'dumi batilun, lakini sharia imejawizisha kwa kuwa watu wana haja nayo. Na tumetaja hapa mafungamano mawili, kumbuka vizuri. La kwanza ni mafungamano yanayojulikana kwa jina la bai'u salam. Ya pili ni mafungamano yanayojulikana kwa jina la aqdul istisnai, fundo la kutaka kuchendewa. Tumefahamiana? Haya, tusende mbele. Kila mtu ibahatul uqudi wa tasarrufat. Tumetaja mambo mangapi katika hili? Naam, mawili. Tumetaja mambo mangapi? Yaliyojuzu, yaliyokuwa hayajuzu mwanzo kwa watu kuwa na haja nayo. Fungamano la kwanza tumelitaje? Bai'u salami au aqdu salam. Fungamano la pili aqdul istisna. Basi shika hayo maneno katika mlango huu. Katika mlango huu ukishika hayo maneno mawili utakuwa huo mlango umeupata. Tumefahamiana? Haya, sampuli ya nne, raf'ul ahkami shaqa, kuondosha hukumu zilizo nzito, kuondosha hukumu zilizo nzito, allati kanat mashru'atan, zilizokuwa ni sharia fi sharai sabiqa, katika sharia zilizotangulia, watakhfifi fiha, na kuzikhafifisha, anil ummati alislamiyya, na umma wa Kiislamu, kashtirati qatli nnasi, kama kushartiza kuua watu, litauba.
Fatubu ila bariikum faqtulu anfusakum. Kuwaua watu kwa ajili ya toba, si sharia ilikuwako zamani? Nyinyi mumeuchafua huu mujtamaa, na muliochafua si wote. Basi wale ambao kwamba wajiona kwamba wao hawawaue wale, ni kiama kingapi hicho? Ni kuuana kungapi huko? Atatoka hata mtu ambaye kwamba yeye yumo mimi simu naye auwe. Ni mateso Mwenyezi Mungu aliwapa. Litaubati minal isyani, kwa ajili ya kutubu madhambi. Wa tathhiri thaubi, na kuondolewa jambo la kutwahirisha nguo, biqat'i mawdhi'i najasa, kwa kupakacha pale paliponajisika. Nguo imenajisika, walikuambia kacha hapo, ondoka chekiraka kingine. Wa ijabu rubi zaka mali, na kulazimisha robo ya mali fi zakati. Kwetu sisi imekuwa ni ngapi pasenti bwana? 2.5, 2.5, kitu kidogo. Wale kwa robo wa mali mtu atoe katika zaka zake. Wa butulani salati, na kubatilika swala fi ghairi mawdhi'i al-ibada al-makhsus, pasipokuwa mahala pa ibada palipohusiwa. Mtume asema wajuilatil ardhu li masjidan wa tahura, mimi nimefanywa ardhi yote kwangu ni msikiti na ni tahara. Popote nipachapo swala ina swali, si lazima mpache kanisa ndio nikaswali, wala si lazima mpache msikiti ndio nikaswali. Tumefahamiana? Na yako mambo mengine katika sharia za watu waliotangulia kwetu ni sharia vile vile. Kuwa hufai kuua, hufai kuzini, hufai kula riba. Yameatwa hayo na sisi kwetu pia ni sharia. Wal khulasa, sasa hapa ndipo pale nilipowaambia yataka mazingatio mazuri. Wal khulasa, na ufupi wa yote hayo, anna rukhsata, ni kwamba rukhsa inda alhanafiya, kwa watu wa madhhabi ya Abi Hanifa ni mambo mara mbili, imma wajibun, imma mubahun wa imma wajibun. Imma rukhsa ni halali kuitukua au ni lazima kuitukua. Waqassamu rukhsata aidan, kisha wameigawanya rukhsa ila rukhsatin tarfihia, sio ha? Ila rukhsati tarfih, rukhsa ya tarfihi, takhfif, kusahilisha, wa rukhsati isqati, na rukhsa ya kupomosha. Kuna rukhsa ni rukhsa ya tarfih, nayo ni ile ambayo azima ambayo yakabiliana na ruhusa hiyo huwa iko pamoja na ile hukumu na dalili yake imesimama, imebakia. Na ruhusa ambayo ni kinyume na hiyo ni ruhusa gani ametaja? Isqat. Isqat ni ile ambayo ni ya kupomosha kabisa lile la wajibu, kwa sababu ile hukumu yake huwa haiko tena wala dalili yake haitumiki tena. Kuna ruhusa kwa itakuwa ni kwa sababu tu ya lile jambo la shida liko kwenye ruhusa hii ya kukhafifishwa, ile hukumu ya ruhusa huwa iko na dalili ya ile ruhusa huwa iko. Ruhusa ya kupomosha hukumu huwa hakuna tena wala dalili yake huwa haitumiki tena. Na amepiga mfano hapa, Kama alivyoibaini katika tamko la mara ya kwanza, mtu akilazimishwa kukufuru au akalazimishwa kuharibu mali ya watu, kule kukufuru kutabaki hakufai vile vile, na ile dalili ya kuwa kukufuru haifai iko pale pale. Lakini katika iskati ile hukumu huwa hakuna tena na dalili yake huwa haifanyi kazi. Sasa msikizeni mwenye kitabu anavyosema. Mwenye kitabu asema ya kwamba, asemaje hapo mbele? Asema
ورخصة الترفيه يكون حكم العزيمة معها باقيا ودليله قائما، ولكن رخص في تركه تخفيفا عن المكلف كما بينا في النوع الأول كالتلفظ بالكفر عند الإكراه في مال غيره
ndiyo, aha, mhm, mhm, aha, wa itlafi au alfitri fi Ramadhani inda alikrahi, mbele,
ورخصة الإسقاط فيكون حكم العزيمة معها باقيا كإباحة أكل الميتة
aha, mhm, au shurbi alkhamri inda aljui shadidi au dhamai shadidi, kwa sababu hurmat alakli au shurbi saqatat inda hala al-ittirar.
أو الدم الشديد.
Sasa mwenye hiki kitabu hasi maneno Abi Hanifa na wafuasi wake, mwenye kitabu asema hivi, na hili ni muhimu kulishika. Wadhahiru, na dhahiri ya mambo yalivyo, huwa annahu, ni kwamba la maana lihadhihi tafriqa, hakuna maana ya kupambanua huku baina rukhsati atarfihi wa rukhsati alisqati. Kwa nini? Wa fil halataini ubiha almahdhuru lidharura, kwa sababu katika hali zote mbili lile lililoharamishwa limehalalishwa kwa dharura, hakuna tofauti. Umefahamu? Wa inna kulla rukhas, na ruhusa zote shuriat, zimewekwa litarfihi wa takhfifi, kukhafifisha na kuonyesha wepesi, maa baqai hukmi alhadhri, pamoja na kubakia hukmu ya kuharamishwa. Wa dalili kullu ma fil amri, ilivyo mtu ni wa kushika hapa, annahu, kwamba la ithma fi fi'li almahdhuri, hakuna madhambi katika kulifanya lililoharamishwa ikiwa itapatikana ruhusa. Mazangatiwa ya kuwa ni rukhsatu tarfihin na rukhsatu isqatin hayana maana kwa huyu bwana. Wa kaunu rukhsati min anwa'i alhukmi alwadhi, na kule kuwa rukhsa ni katika sampuli za hukmi wadhi, si hukmi taklifi. Wadhihun, ni jambo liko wazi. Lianna dharurata, kwa sababu dharura, sababun fi ibahati alhadhri, ni sababu ya kuhalalisha kule kuzuia. Wa turui ludhri, na kutokezea udhri, sababu wa turuu ludhri, na kutokezea udhuru, sababun fi takhfifi, ni sababu ya kukhafifisha. Bitarki lwajibi, kwa kuwata wajibu. Wa raf'i lharaji, wa raf'u lharaji, na kuondosha dhiki. Sababun fi tashihi baadhi aluqudi, ni sababu ya kuyafanya baadhi ya mafungamano yakawa ni halali. Sasa katika lugha ya Kiarabu, andikani utumiaji wa lugha la hadhr, hadhara yahdhuru. Sababu ya kulileta neno hili mimi hadhara yahdhuru ni kuwatahadharisha na kutumia maneno si mahala pake.
Watu ukisomesha Qur'an atakwambia usiseme wala dhalina, sema wala dhalina, ndivyo sivyo? Sasa hadhara kuna na mwendani wake hadhara. Hadhara maana yake amekuja au amehudhuria. Hadhara Muhammadun darsana, Muhammad amehudhuria darasa yetu. Lakini ukisema hadhara Muhammadun darsana, itakuwa Muhammadi ameharamisha darasa yetu. Tumefahamiana? Kwa hivyo matamshi kuyatamka sawasawa kwa lugha ya Kiarabu si jambo la matezo, ni jambo la muhimu. Hadhara kwa dha ni mbali na hadhara kwa dhad. Hadhara ni kuhudhuria, hadhara ni kukataza. Kwenye neno la hadhara kuna mfano huu, andikani: faradhatil hukuma. Faradhatil hukuma, serikali imeimpose, imeweka kwa lazima. Hadhrat tajawuli, kuharamisha kutembea. Fi laili, usiku. Fi madinati Lamu, katika mji wa Lamu. Na ile imbago ya kutotoka nje kwa Kiarabu huitwa hadhru tajawuli. Andika hadhru tajawuli. Kisha katika neno raf'ul mashaqa, kuondosha shida, rafu kuondosha, tuweza kulitumia katika siyaki ya maneno haya. Rafa'atil hukuma, imeondoa serikali hukuma hadhri tajawuli fi Lamu. Rafa'at hadhri tajawuli fi Lamu. Tumefahamiana kwa neno hilo la hadhru na hadhara, huja tofauti. Leo kuna bwana mmoja katika kujibu jibu maneno kwenye Facebook aandika ya kwamba inna takrira almalumati, inna takrira almalumati darbun min aljahli. Takrira ameandika hivi yeye, kwa ameandika TAQ takrira, katika kufanya ufasaha. Inna takrira almalumati darbun min aljahli, yani ataka kusema inna takrira, karara yukarriru, sio qarara yukarriru. Lakini kwa kuwa maneno si yake, amepewa na mtu akaambia mjibu Msallam, akaandika inna takrira almalumati dharbu min aljahli, kuripiti maneno yanayojulikana katika sampuli za ujinga. Alikuwa ataka kusema inna takrira almalumati. Sasa hii ataka kuitoa kama kaida, lakini ni kula kukariri ni ujinga, kula kukariri ni ujinga. Katika Qur'ani, fabi ayi alai rabbikuma tukadhibani, katika surati Rahman ziko ngapi? Ni ujinga. Mtu akitaka kutoa hukumu ataka aipime kwa vipembe vyake vyote. Jambo la pili la lugha, kitu cha pili cha lugha, Ni neno limetumika hapo, turuul haja, kutokezea haja, turuu kuzuka, ta ra wa na hamza, turuul haja, kuzuka haja. Twaraa ni jambo limezuka, limetokea, halikuwako kwa ghafla. Kama katika mambo ya kisasa ya mikutano kuna ijtimaun tariun, mkutano wa kutokezea, sio wa kawaida. Kuna board meeting ya kila baada ya miezi mitatu, kwa mfano meeting board fulani ya kutana kila miezi mitatu, lakini kukazuka haja, urgent need ya kudiscuss jambo fulani, ukaambiwa da'at alhay'a ila ijtima'in tari'in. Tumefahamiana? Basi hiyo ndivyo inavyotumika neno hilo taraa, limezukia. Hal du'ita ila hadha alijtimai? Naam. ايش ayu ijtima'in hadha? Ni mkutano gani huu tunaoitiwa sisi? Hal huwa ijtima'una ash-shahri? Ni mkutano wetu wa kila mwezi? La, hadha ijtima'un tari'un. Tumefahamiana? Mwenyezi Mungu atubarikie haya machache tuliyofundishana. Allahumma ya hadi as-siratal mustaqim ihdina as-siratal mustaqim. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Allahumma iftah lana abwaba ulumik wa yassir alaina min khazaini rahmatik birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma asrif anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ya mughith ya mughith ya mughith aghithna wasrif anna su' aghithna wasrif anna su' aghithna wasrif anna su'. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.